Mshukiwa mkuu wa mkasa wa moto uliosababisha vifo vya watu saba katika kijiji cha Ngimari eneo la Runyenjes, Boaz Wanjala, hii leo kwa mara ya pili alifikishwa mbele ya mahakama ya juu ya Embu, na kupitia wakili wake Wanjala aliomba kuachiliwa kwa dhamana, ombi ambalo limekataliwa na mahakama. Ken Nyaga anaivalia njuga.
Aliposimama kizimbani mbele ya hakimu Lucy Njuguna, moja kwa moja kiongozi wa mashtaka alimsomea mashtaka ya kuwachoma wanafamilia 7, ila alikanusha.
County Ndumua Charles Kariuki. Ni kweli si kweli?
Sio ukweli, sio ukweli.
Koti imepinga ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana, kwani ombi hilo halikufanywa kwa njia rasmi. Upande wa koti unasema haukupokea nyenzo zote ili kufanya uamuzi wa ombi lake.
As I sit here, the court has not been supplied with sufficient material on the basis of which I can make a finding or a ruling on whether to grant the accused person bail.
Kwa sasa mshukiwa huyu atasalia korokoroni hadi tarehe 20 mwezi wa Februari, wakati mahakama itakapotoa uamuzi wa ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana.
Between now and then, the probation officer will file a pre-bail report. In the meantime, the accused person will be remanded in custody pending filing of a formal application.
Kwa sasa anasalia kuwa mshukiwa mkuu katika kesi ambapo wanafamilia 7 walichomwa ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi upande wa Ngimari mwezi wa Oktoba mwaka uliopita. Ken Nyaga, Runinga ya NTV kutoka kaunti ya Embu.